Twikwenda siasa ingi sya mana aikwasya vai wia waathukuma etha ni wia Uhuru Kenyatta nuthukumite chomugwa Standard Gauge Railway chomugwa syindu ingi.
Matamshi ya Nyenze huenda yakamweka mashakani, huku chama cha Wiper, kulingana na taarifa iliyotumiwa vyombo vya habari na mkurugenzi mkuu wa chama hicho Jared Siso, ikimtaka kutangaza wazi aliyomaanisha. Siso akisema kuwa ikibainika kuwa Nyenze alikusudia aliyosema, basi huenda akachukuliwa hatua za kinidhamu. Nyenze ambaye ni mgombeaji wa kiti cha ubunge kwa tikiti ya chama hicho huenda akatozwa faini au kunyang'anywa tiketi na hata kufurushwa chamani. Barua ya Siso ikimwonya kuwa hatua itachukuliwa pindi tu baada ya uchunguzi. Na ingawa mgombea huru wa ugavana katika kaunti ya Kitui Seneta David Musila alinukuliwa katika hafla hiyo hiyo, amekanusha madai kuwa alimpigia debe Rais Uhuru Kenyatta. Musila akisema alimaanisha kuwataka wakazi kuwadadisi wagombezi wa viti mbalimbali kabla ya kuwapa kura.
I did not endorse him. I did not endorse him, and I did not endorse anyone. In fact, even before I had said even MCAs, MPs, senators, should be elected on their own merit. And that was my emphasis.
Musila hata hivyo amelalamika kuwa muungano wa NASA umekuwa ukiwabagua wagombezi huru, hali inayowatatiza.
But you are also aware that NASA has said that they want six-piece suit and they do not recognize candidates who are independent. There is an issue here in Ukambani that we would like to embrace NASA, but NASA are not embracing us.
Haya yanajiri huku muungano wa NASA ukijiandaa kuendeleza kampeni zake kote nchini. Hapo kesho vinara wa NASA wanatarajiwa kuhudhuria kongamano la uchaguzi linaloandaliwa na tume ya IEBC. Siku ya Alhamisi, msafara wa NASA utaelekea kaunti ya Kajiado katika maeneo ya Lodokilani na Rongai. Siku ya Ijumaa, muungano huo unatarajiwa kuandaa mikutano ya kisiasa katika kaunti ya Meru, huku kaunti jirani ya Tharaka Nithi ikipokea injili ya NASA siku ya Jumamosi. Vinara wa NASA wanatarajiwa kuzindua manifesto yao siku ya Jumapili watakapotangaza ajenda yao kwa Wakenya. Sam Gituku, Citizen Nipashe.